Kuna somo zuri sana ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Na hili somo nimelipa title ya The Anointing to Break the Yoke of Poverty. The Anointing to Break the Yoke of Poverty. Upako wa kuvunja nira ya umaskini. Katika spirit za nguvu za giza ambazo zinatesa sana ndani ya kanisa is the spirit of poverty. Na nilipokuwa na andaa hili somo, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi. Kuna watu baada ya somo la leo unaenda kubadilishwa, unaenda kufanyiwa transformation. Hata kama kuna chronic cases kwenye ukoo wenu za poverty, Mungu anaenda kufanyia transformation. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoka hapa utakuwa mtu wa tofauti sana. Basi unaweza ukafungua Biblia yako hapo ulipo katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Tutaenda kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Wafalme. The book of Kings, Second Kings, chapter 4, from verse 1 to verse 7.
Nitasoma neno la Mungu kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia alikuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. The Bible tells us about the story of the widow. Biblia inatuambia story ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa mjane. Na changamoto inayoelezwa hapa sio ujane. Changamoto inayoelezwa hapa ni namna yule mjane alivyobaki baada ya mume wake kufa. Huyu mjane alikuwa ameolewa na wana wa manabii. Maana yake mume wa huyu mjane alikuwa na calling ya prophetic. Na ukisoma story inaeleza, inasema alikuwa ni mtu ambaye anamcha sana Mungu. Alikuwa anamcha Bwana. Lakini huyu mtu alivyoondoka duniani hakuacha kitu chochote kwa mke wake. Hakuacha kitu chochote kwa wanawe.
The two sons he had. He did not leave anything behind. Leo case study yetu itaenda kukaa katika history, twende tukajifunze namna the spirit of poverty inavyo operate katika level ya familia. Na watu wengi wamekuwa wakijiaminisha kwamba ukipata fedha kwenu hamna spirit of poverty. Kupata fedha peke yake sio ishara ya kwamba kwenu hakuna roho ya umaskini. Kuna vitu ambavyo tutaenda kujifunza na utaanza kuangalia kwenye level ya familia yenu. Ukiangalia utajua kama kwenye familia kuna roho ya umaskini au la. Na neno la Mungu ambalo naenda kujifunza siku ya leo halitaishia kujifunza peke yake, ila kutakuwa kuna mafuta ambayo haya mafuta ukiangalia title ya somo inasema ni mafuta ambayo yanavunja nira. Maana yake ni mafuta ambayo ni zaidi ya mafuta ya kupakwa kawaida, ni mafuta ya deliverance. Ni mafuta ambayo yakija juu yako umaskini kwenu inabakia kwa historia. Ujue ndani ya kanisa kuna vitu vingi haviendi usiposhughulika na the spirit of poverty. Kuna vitu vya kanisa vingi vitakwama, kwa sababu kila mtu unayemuona ana calling, ana kitu cha kufanya ndani ya kanisa, lakini hawezi kufanya kama the spirit of poverty bado inamhold huyo mtu. Ni lazima muweze kushughulika na the root cause ya the spirit of poverty ili huyo mtu aweze kunyanyuka pale alipo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa kwanza.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia alikuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kujifunza. Neno la Mungu linatuintroduce kuhusiana na huyu widow ambaye ni mwanamke mjane, lakini linatueleza na mme wake. Lakini neno la Mungu liko very specific, linaeleza hadi ofisi aliyokuwa mume wake anafanya kazi, ambao ni prophetic office. Anasema miongoni mwa wake wa wana wa manabii. Maanake kitu ambacho tunaelezwa, yule marehemu baada ya kufa, kabla hajafa, alikuwa anafanya assignment ambayo Mungu amuitia duniani. Alikuwa kwenye prophetic. Alikuwa ni mtumishi ambaye yuko under the purpose of God. Kwa katika spirit zingine zinaweza kukuzuia usifanye purpose, lakini the spirit of poverty haina shida ya wewe kufanya purpose ya Mungu. Wanakuacha ufanye purpose ambayo Mungu amekuitia duniani, lakini watahakikisha hauoni matunda kwenye hilo eneo. Mfano mzuri ni huyu prophet, alikuwa yuko kwenye prophetic office. Maana yake kama kuprophesy alikuwa na prophesy, kama impartation alikuwa anafanyia wengine impartation, kama kunena kwa lugha alikuwa ananena sana. Lakini hii spirit of poverty haikumruhusu huyu prophet aache legacy alivyoondoka duniani. Unaweza ukaanza kuona namna the spirit of poverty inavyo operate. Kitu cha kwanza, spirit of poverty itahakikisha unavyoondoka duniani auachi urithi. Hiyo ni indicator mojawapo. Unaweza ukasema mimi bado nipo nipo, baba yako na mama yako aliacha nini? Tunaanzia hapo. Babu yako aliacha nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja alitajiri sana akasema mimi natumia mali za babu. Akasema hata za babangu bado sijaanza, za kwake mwenyewe bado hajaanza. Maana yake hawa watu kwenye generational blessings wanaweza kuacha legacy, urithi kwenye familia. Indicator mojawapo ya kwamba the spirit of poverty ina operate kwenye familia yenu, utaona hakuna urithi unaoachwa kwenye familia.
Na hata ukiachwa huo urithi, mapanga atapigwa kwa hiyo nyumba mpaka muuze hiyo nyumba. Watawindana. Kuna familia moja walikuwa wanawindana na mapanga na mikuki. Wanataka kuuana kisa nyumba moja. Walivouza hiyo nyumba wote hawana kwa kulala, wanalala nje, hela wamekula zote. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nakiangalia cha kushangaza, nilikuwa naangalia kwa habari ya huyu widow. Lazima tuangalie pande zote mbili. Huyu mjane. Huyu mjane alienda akaanza kumlilia Nabii Elisha. Anamwambia, mtumishi wako ameacha deni, na hili deni yule anayedai deni hili anataka aje kuchukua watoto ili akawafanya watumwa. Sasa nikawa najiuliza kitu nilichojifunza kwa habari ya huyu mjane. Manake huyu mjane alikuwa ana system ya kumuingizia kipato. Alikuwa anamtegemea mme wake ili aweze kuinuka kiuchumi. Na hii ndo spirit of poverty namna inavyo operate kwa watu wengi. Ukijiangalia wewe unaona uwezi, unaanza kuwaona watu wengine wanatakiwa kukusaidia. That is the spirit of poverty. Wewe mwenyewe hauna mfumo wa kukuingizia kipato, unategemea mtu mwingine afanye kazi akusaidie wewe. Na ninapozungumza system, ninazungumza mfumo ambao hata ukilala miaka 5 hauendi kufanya chochote, huo mfumo unakuletea kipato. Ni system ambao unakuwa umeitengeneza. Hiyo system inakuwa inakuletea kipato hata usipofanya kazi, ukiwa nyumbani umelala. Kuna watu wameajiriwa, kuna kampuni unayo, hiyo kampuni inafanya kazi, income inaendelea kuingia kwenye account. Hiyo tunasema ni system of income ambao umetengeneza. Muulize mwenzako, wewe una mfumo wa kukuingizia kipato au kilala mwezi tu familia nzima kilio? Ukilala siku mbili familia nzima kilio. Ujue kuna namna, kuna sehemu, kuna shida. Kwa hiyo the spirit of poverty haiwezi kukuruhusu utengeneze mfumo wa kukuingizia income. Inahakikisha inaziba kila mianya ya mifumo ambayo itakuingizia kipato. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, anasema yeye ana makampuni 5. Anasema ameweka wasimamizi, ameweka mameneja, yeye anaangalia tu kwenye account. Akiamka tu asubuhi anaangalia kwenye account. Anasema mtumishi, mimi namwabudu Mungu vizuri, naweza nikamwabudu Mungu hata masaa 6. Income inaingia, income inaingia. Ukimwabudu Mungu masaa 6, ukiangalia masufuria anakuita anakuambia vipi leo? Unanena kwa lugha afu njaa inaanza kuuma ghafla hapo hapo. Afu unaanza kumchukia Mungu. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna system ya kukuingizia income ambayo bado hujatengeneza. Ndio maana huyu mwanamke mjane kusurvive alikuwa anamtegemea mume wake. Ana mfumo wowote wa kuishi zaidi ya mume wake. Wewe mfumo wako wa kuishi unamtegemea nani? Utajiasesi mwenyewe usilini, unajua Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Na tena kuna watu huwa wanalalamika sana, nisaidie. Kuna mtu mmoja anamfahamu mpaka saizi amekuwa mzee, analalamika. Yaani mimi toka niko mdogo analalamika tu, mimi hawanisaidie, anazidi kuzeeka. Mimi hawanisaidie, anazidi kuzeeka. Mpaka amezeeka saizi ninavyoongea ni mzee. Na bado analalamika, anasema hawanisaidii watu. Kwani hao unaotaka wakusaidie wao wamesaidiwa na nani? Wameumbwa na nani? Wana masikio mawili, wana miguu miwili, na wewe una masikio mawili, miguu miwili. Macho unayo kama wao. Hawanisaidii, hawanisaidii, hawanisupport. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna spirit of poverty ambayo ina operate katika maisha yako. Inahakikisha mindset yako, ufahamu wako unashikiliwa. Unaanza kuwategemea watu badala ya kutengeneza mfumo wa kukuingizia income wewe mwenyewe binafsi. Ndio maana mimi nikiona mtu analalamika, anasema kakaangu ana hela sana anisaidie, ninaelewa kuna spirit atakayokemea. I understand. Ndio kilichotokea kwa huyu mjane. Huyu mjane alikuwa ana mfumo wowote wa kumuingizia income. Aliyekuwa anamtegemea peke yake ni mume wake, na mume wake akaondoka. Alivyoondoka alikuwa ana chochote nyumbani mwake. Muulize mwenzako, wewe una mfumo? Usisubiria kujibu, utampa stress. Huwezi kujua anachowaza saizi. Ameanzisha mfumo mmoja tu wa CRDB agent, anakula hela zote hadi za mtaji. Mfumo mmoja, hela zinaliwa kweli kweli hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa najiuliza, huyu mtu nini kilitokea mpaka akafika kwenye hii level ya kutokuacha chochote? Lazima kuna process Lazima kuna mchakato ambao nguvu za giza walikuwa wanautengeneza, wakahakikisha siku anavyoondoka aachi chochote duniani. Na nilivyofuatilia historia nikagundua zamani katika jamii ya Israeli watu wengi waliokuwa wanategemea kilimo na wenye ardhi ambao ni ndogo sana, ikitokea ukame, watu ambao wanategemea kilimo, ikitokea ukame wanaanza kuuza ardhi zao, baadaye wanaanza kuuza mali zao, alafu baadaye wanaingia kwenye madeni. Kwa hiyo kuna process ilikuwa inaanza, na process ya kwanza ambayo nguvu za giza watapiga, watahakikisha tena, hiki naomba unisikize kwa makini, the spirit of poverty, watahakikisha haufanyi saving. Hiyo ndo vita ya kwanza ambayo the spirit of poverty wanafanya. Nitakutolea mfano wa kibiblia. Wanahakikisha saving haufanyi. Kuna mtu mmoja akaniambia, anasema akifanya saving ya laki inatokea tatizo la laki. Akisema nijitahidi niweke laki na nusu inatokea tatizo la laki na nusu. Mshahara ukutani mwezi kwa mwezi. Kwa hiyo nikamwambia unafanyaje? Akasema mimi yeye mshahara wake huo unaisha tarehe 1. Yaani anapopokea tayari unakuwa umeshatumika. Sio ni huduma postpaid au prepaid. Yaani mshahara umeshatumika kabla hata hajapokea. Umeshatumika. Kwa hiyo akipata anaenda anaupeleka kwenye madeni moja kwa moja. Manake there is something wrong somewhere. Kuna kitu sehemu hakiko sawa. Na hiki ndo ambacho kilitokea kwa wana wa Israeli. Utasoma kwa wakati wako kitabu cha Mwanzo sura ya 27 kuanzia mstari wa 15 mpaka 25, 13 mpaka 25. Neno la Mungu linasema kulitokea njaa katika nchi ya Misri. Kulivyotokea njaa katika nchi ya Misri, Yusufu alikuwa amekusanya nafaka za kutosha. Na alivyokusanya nafaka, kitu cha kwanza ambacho alifanya, akaanza kuwauzia watu nafaka. Wale watu wakawa wanatoa fedha kwa ajili ya kununua nafaka. Wakanunua nafaka mpaka fedha zao zote walizokuwa wamesevu zikaisha. Kwa hiyo adui ana operate kwenye spirit of poverty. Kitu cha kwanza ambacho utaanza kukiona katika maisha yako, huwezi kufanya saving. Ndio kitu cha kwanza ambacho utakiona. Adui atahakikisha zile fedha ambazo unazipata ana allocate aina fulani ya matumizi ambayo hakuletei manufaa. Hawa watu badala ya kununua asset, badala ya kuinvest zile fedha, wakawa wanaenda kununua nafaka kwa ajili ya kula. Na Yusufu akahakikisha fedha zao zimeisha zote. Na neno la Mungu cha kushangaza inasema ni nchi nzima ya Misri wakawa hawana saving. Muulize mwenzako, wewe una saving? Usisubirie lakini akujibu. Yaani kama umevuka kwenye the spirit of poverty, inatakiwa almost 50% ya income yako huo unaingiza kwenye investment. Lakini ukiona 100% unaingiza kwenye madeni au unaingiza kwenye matumizi, kununua sofa, kula, maana yake wewe bado. Kuna mtu mmoja bwana namuombea, alikuwa na madeni mengi kweli. Sasa nikawa najiuliza huyu mtu haya madeni anaenda kwenye vikoba, anachukua hela anaenda kununua sofa. Sasa nikasema jamani, sofa wale waliosoma nani wanajua, waliosoma mambo ya uchumi, kuna liability na asset. Huyu mtu badala ya kuinvest kwenye asset anaenda kununua liability. Kwa hiyo akawa anachukua mara achukue vikoba, ameenda kununua flat screen, amechukua vikoba vinamtesa. Anasema mtumishi wa Mungu, nimekonda siwezi kuomba. Namwambia shida nini? Anasema vikoba. Hela umefanyia nini? Anakwambia nimeenda kununua sofa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho utaanza kukiona, watahakikisha katika ulimwengu wa roho wanafanya namna yoyote, wanahakikisha ufanye saving. Kuna mtu mmoja alinunua gari, gereji zote za Sinza zikawa zinamfahamu. Kwa hiyo wanamgombania, njoo huku bosi, wanamuita bosi. Njoo huku, kila siku gari inaharibika. Njoo huku bosi, njoo huku bosi, wanamgombania. Yaani akitembelea gari wiki moja, spare lazima iharibike. Na wanahakikisha hiyo spare wanamtajia gharama nusu mshahara. Na yeye anapenda kweli, lazima magari anapenda kununua used. Unasema used ndo mazuri bwana. Kwa kitu cha kwanza ambacho watafanya, watahakikisha haufanyi saving.
Hiyo ni assessment nyepesi, unajiassess mwenyewe. Unajiassess mwenyewe. Kama una saving unajiassess. Unajijibu hapo hapo, majibu unayo. Kama umefanya kazi miaka 20 na una saving ya miaka 20, hilo eneo umevuka. Kila mwezi unaweka saving na kuinvest, hilo eneo umevuka. Lakini cha kushangaza, kitu kilichotokea cha pili, hawa wa Misri walivyoishiwa fedha wakaanza kuuza mali zao. Neno la Mungu linasema wakamfata Yusufu wakamwambia, sisi tunakufa, bora tukupe makundi yetu ya wanyama utupe nafaka. Wakaanza kuuza kondoo, wakaanza kuuza farasi, wakaanza kuuza punda, wakawa wanauza mali zao badala ya nafaka, wanabadilishana nafaka. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho nguvu za giza zina uwezo wa kukutengenezea mazingira ya kuwa na tabia ya kuuza vitu. Na hiyo ni indicator mojawapo katika ulimwengu wa roho kwamba the spirit of poverty inafanya kazi ndani yako. Kuna familia moja, yani mtu akiwa anakaribia kufa anauza mpaka friji. Yaani anauza mpaka friji hadi nyumba inabaki nyeupe pe, ndo anaondoka. Ile siku wanaimba nyimbo ya mwisho mwisho, nyumba iko peupe. Will hamna chochote alichoacha cha watoto. Inatokea kwa baba mdogo, inatokea kwa baba mkubwa, inatokea kwa huyu, kila mtu kwenye hiyo familia. Siku wanavyoondoka hata TV wanauza. Wewe mali zako zipo zote? Wewe mali zako zipo zote? Kuna mtu mmoja siku hiyo alikuwa na hela, afu ana kideti. Sasa yule dada ambaye anaenda kudeti naye alitaka muoneshe angalau ana gari. Kwa hiyo kuna ndugu yake mmoja alikuwa amenunua gari jipya akaenda akaliiba. Na alikuwa ana kahela kamkopo amechukua kazini, anafanya kazi serikalini. Ana kabalance kazuri tu. Anamwambia tuonane Seacliff. Anajitutumua. Kumbe kachukua mkopo, anapeleka mtu date. Yaani hii the spirit of poverty mbaya sana. Alivyokuwa njiani akaligonga lile gari jipya, yule mwenye nalo hajailitumia. Walivyokuja kutaja gharama kutengeneza mkopo wake wote, jamaa anasema nikajifungia nyuma gari nikalia kidogo hii. Afu akaanza kumsingizia dada watu, atakuwa ni udada la shida. Akaenda akalichukua lile gari akaenda kulitengeneza kimya kimya akarudisha. Yule mwenye gari, gari lake jipya limetoka nje, anaenda kuangalia mbona gari haliko sawa. Anaangalia anakuta gari limenyoshwa. Mpaka leo hawazungumzi. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho katika ulimwengu wa roho, the spirit of poverty haiwezi kukuruhusu umiliki mali ambazo ni tangible, ambazo zinaonekanika. Hao watu walikuwa na farasi, hao watu walikuwa na kondoo, walikuwa na punda ambao wamewekeza miaka mingi, lakini Yusufu akabadilishana nao kwa nafaka. Na neno la Mungu linasema baada ya kubadilishana nao wakaishiwa vyote, wakawa hawana mifugo tena. Alafu cha kushangaza, kitu cha tatu, neno la Mungu linasema wakamfuata tena Yusufu, wakamwambia, kwa nini sisi tufe na njaa? Nunua nchi zetu, nunua ardhi zetu, utununue na sisi tuwe watumwa wako. Unajua unaweza ukanunuliwa. Nitakuonesha kama umenunuliwa au uko free. Subiria. Unaweza ukanunuliwa. Hawa jamaa walinunuliwa nchi nzima, ardhi yote. Wanasema kasoro ardhi ya makuhani haikununuliwa kwa sababu walikuwa na posho wao kutoka kwa Farao. Lakini wale watu wengine wote wa kawaida waliuza ardhi zao kwa nafaka. Nakumbuka wanavyonunua nafaka sio ya kuwekeza, ni kwa ajili ya kula. Ukiona una spend hela kwenye matumizi ambayo sio ya kuwekeza mshahara wako wote, manake tayari the spirit of poverty is at work. Inatakiwa almost kama nilivyosema zaidi ya 50% ingie kwenye uwekezaji, 20% kwenye saving, 30% kwenye matumizi ya kawaida. Ukiona mshahara wako wote unaishia kununua mchele na mafuta, unapika biriani inanukia vizuri, lakini ikifika mwisho wa mwezi unalia kidogo hii. Na huyo aliyekuajiri anakusaidia, hataki kukopesha, wewe unang'ang'ania, nataka mkopo, nataka mkopo. Ukichukua huo mkopo utakuumiza kweli. Kula unakula vizuri, lakini unawekeza wapi? Ndio kilichokuwa kinawatokea Misri. Wakauza ardhi yao yote.
Neno la Mungu linasema nchi nzima ya Misri ikawa mali ya Farao, yaani mali ya mtu mmoja, nchi nzima. Na watu wote waliokuwa wanaishi nchi ya Misri wakawa watumwa wa Farao. Kwa hiyo vita nyingine katika ulimwengu wa roho ambao namna the spirit of poverty inavyo operate itahakikisha hauruhusiwi kumiliki ardhi. Ardhi ni indicator mojawapo ya kuvuka kwenye eneo la poverty. Kama hauna kiwanja hata kimoja, watu wanasema huyu mtumishi anasema nini? Kama hauna hata 40 kwa 40, ndugu yangu, baada ya leo utapata, usijali. Baada ya leo utapata, usijali. Kama hauna kiwanja hata kimoja, the spirit of poverty is at work. Ardhi ni indicator mojawapo ya kwamba umevuka roho ya umaskini. Mimi kuna mtu mmoja nilikutana naye, huyo mtu alinipa lesson sana. Yaani gari yake anayoendesha gari ya kawaida sana. Yaani ukimuona unaweza huyu jamaa maisha yake ya chini ya kawaida. Akaanza kuniambia kuhusu viwanja vyake. Akaniambia ujue Mlandizi na viwanja 75. Akaniambia Madale na viwanja 20. Akaniambia Arusha na viwanja 40. Alinitajia viwanja sijui karibia vya bilioni ngapi. Anasema mimi nawekeza kwenye ardhi. Kwa hiyo vita katika ulimwengu wa roho, the spirit of poverty haiwezi kukuruhusu umiliki ardhi. Inaweza ikakuacha umiliki liabilities, vitu ambavyo vinahakikisha fedha yako inaenda bila sababu, lakini hawakuruhusu kumiliki ardhi. Hiyo ni vita kabisa katika ulimwengu wa roho, ni vita ya umiliki. Bila kuomba na kushinda vita ya kiroho hauwezi kumiliki ardhi. Kuna mtu mmoja anasema nimenunua ardhi mara tatu, lakini kila ninaponunua nakutana na matapeli. Nikamuuliza mbona watu wengine wanafanikiwa nanunua? Akasema mimi sielewi, kila watu wanaokutanishwa nao matapeli. Kuna sehemu moja akawa anajenga. Kuna mtu mmoja akawa anajenga sehemu, fundi akadai sema sehemu ni ya kwake. Akasema namdai hela nyingi sana, wakaing'ang'ania. Akawa na kiwanja sehemu nyingine akiuziki mpaka leo. Yaani kiwanja hakiuziki. Akitaka kujenga akijengeki. Ndio ujue kama hivi vitu tunavyozungumza ni vitu vya kiroho kabisa. Neno la Mungu linazungumza, linasema Yusufu akawapa mbegu wa Misri, na alivyowapa mbegu akasema 5% ya mavuno mtayovuna mtahakikisha mnamletea Farao. Na hilo neno la Mungu linasema hadi hivi leo 5% inapelekwa kwa Farao. Manake generation zote za Misri ziliingia katika huo utumwa. Ziliingia katika huo utumwa. Generation zote za Misri ziliingia katika huo utumwa. Yoyote anayelima mavuno yake lazima 5% apeleke kwa Farao. Haijalishi umetoa jasho kiasi gani, haijalishi umelima kiasi gani, 5% ni ya Farao. Farao amekaa tu kwenye kiti anasubiria 5%. Hivi saa hizi ninavyozungumza kuna watu mna madeni, kuna asilimia unapeleka tu. Naona zana ilianzia kwako, kumbe na baba alikuwa hivyo hivyo, bibi alikuwa hivyo, babu alikuwa hivyo hivyo, mnapeleka tu, mnapeleka. Unafanya kazi ngumu, lakini 5% inaenda kwa Farao. Na kitu kilichonisikitisha, neno la Mungu linasema Yusufu akasimama akawaambia, kuanzia hivi leo nimewanunua nyinyi na nchi yenu. Anawaambia nimewanunua. Kwa hiyo hata kama unataka kusafiri kutoka Misri kwenda Tunisia, unatakiwa kuomba ruhusa kwa Farao. Wewe sio mali yako mwenyewe. Unaenda wapi? Unatakiwa kupeleka 5%. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa kwanza tena. Kuna vitu nilikuwa nataka nikuoneshe mfano wa kibiblia ambao utauelewa zaidi. Hawa watu mpaka anafikia kwenye the spirit of poverty, anaondoka bila kuacha chochote. Kulikuwa kuna process ilikuwa inafanyika katika ulimwengu wa roho. Process ya kwanza walihakikisha hana saving. Process ya pili wakahakikisha anauza vitu vyake vyote. Wakahakikisha amiliki ardhi. Kwa hiyo spirit of poverty huwa inafanya kazi kwa siri. Taratibu tu, taratibu tu, taratibu, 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 mpaka uwe na jicho la kiroho uweze kuona namna inavyofanya kazi. Naomba nisomee tena mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa Mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa ukijue. The spirit of poverty inaweza kurithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Huyu nabii kabla hajafa aliacha deni. Na ukitaka jue kwamba hili deni alirithisha kizazi chake, neno la Mungu linasema huyu aliyekuwa anawadai alitaka kwenda kuwatwaa wale watoto wawili ili wakawe watumwa. Baba hawajui hela katumia wapi, ila watoto wanakuja kulazimika kuwa watumwa kwa ajili ya kulipa deni ambalo aliacha baba. Manake kumbe katika ulimwengu wa roho, the spirit of poverty inaweza kuhama kutoka kwenye generation moja kwenda kwenye generation nyingine. Zamani Israel kulikuwa kuna sheria ambayo imewekwa. Endapo mtu atashindwa kulipa deni, anapewa miaka ya kutumikia ambayo itamwezesha kulipa lile deni. Na nikafuatilia hao watoto wa huyu nabii walikuwa wanatakiwa kufanya kazi takriban miaka 6 bila kulipwa ili walipe deni la baba. Sasa assignment ulionayo siku ya leo, baba yako aliacha nini? Bibi yako aliacha nini? Babu yako aliacha nini? Kwa sababu hao wana wa manabii, baba hao alipoondoka aliwaachia madeni, ambayo madeni wanatakiwa kulipa watoto ambao hawajui chochote. Wanatakiwa kulipa madeni. Kuna wengine hicho ambacho unapambana nacho siku ya leo akijatoka kwako, kimetoka kwenye generations zilizokutangulia. Ndio maana una fight sana, lakini mafanikio yako madogo. Ndio maana kuna watu wengine unapata nao mshahara sawa, position sawa, lakini wanafanikiwa. Lakini ukijiangalia wewe, nguvu unaotumia, energy unaotumia ni tofauti na watu wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu there is a spirit of poverty ambayo bado ina operate katika level ya familia. Kama utajiri unaweza kurithishwa, pia the spirit of poverty inaweza kurithishwa. Na neno la Mungu linasema huyu nabii alikuwa anamcha Mungu sana. Manake kama kunena kwa lugha hamna shida, kama kuprofesai hamna shida, kama kufunga, kusoma neno, revelation hamna shida, lakini walihakikisha wanashikilia kwenye eneo la uchumi. Ndio spirit pekee ambayo haina shida ukifunga, haina shida ukinena kwa lugha, hawana shida. Wewe funga tu, nena kwa lugha, raba baba baba baba, wanakushikilia tu hapo kwenye uchumi. Mimi nimekutana, kuna watu wana upako, watumishi wa Mungu, lakini eneo la uchumi, mtu ana revelation anafundisha, lakini eneo la uchumi. Mtu ana prophetic, lakini eneo la uchumi limeshikiliwa. Kwa hii nguvu ya giza namna inavyo operate inaweza ikakuacha uombe masaa 10, lakini wenyewe wanahakikisha uchumi. Na lazima hata ukiwa baba wa kiroho utagombana na watoto wako wa kiroho. Hebu nisaidie hapo 100,000 bana. Hebu leta 500,000. Wanachoka. Choka sababu baba vipi wanaanza kukwepa kwepa. Hawana adabu hao bwana. Hawana adabu. Hamna the spirit of poverty. Hiyo ndo namna ambayo the spirit of poverty inavyo operate kwenye maisha ya watu. Wanahakikisha inakuwa passed from one generation to another. Na kwenye familia nyingi kuna watu wanaruhusiwa kumiliki mali kwa kipindi cha muda fulani. Alafu ikifika muda fulani hizo mali zinaondoka zote. Hiyo bado kwenye hiyo familia unakuwa hujavuka the spirit of poverty. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichofanyika na baba kinaenda kuwatesa watoto. Kitu kingine ambacho kitaashiria kwamba spirit of poverty ina operate, kuna watu ambao wanakuwa na nguvu ya maamuzi juu ya maisha yako. Huyu mama mjane alikuwa na watoto wake wawili, lakini hana maamuzi juu ya watoto wake. Yupo mtu anayemdai, ana maamuzi, anataka wachukue. Na mama hawezi kuzuia kwa sababu hana maamuzi juu ya watoto wake. Kuna watu hivi ninavyozungumza saizi hauna maamuzi juu ya maisha yako kwa sababu ya the spirit of poverty. Kuna watu wanakuamulia nini cha kufanya, nini cha kutokufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu the spirit of poverty is at work. Na ukikaa nao unashindwa hata kuwapinga, unasindikiza tu mazungumzo, unacheka kicheko cha kusindikiza mazungumzo. Kweli kweli, lakini ndani huko unaumia. Hauwezi ukawapinga, si wana hela. Ukitoa tu wazo wanakuambia weka mzigo mezani, unatulia kimya. Sasa hapa nashauri tumjengee mama nyumba nzuri. Sema sasa hebu weka kwanza hela. Kimya. Programu inaisha hapo hapo ya kumjengea mama. Jiulize, Kwenu ni kitu gani ambacho umerithishwa kwenye uchumi? Ukikiangalia unaona kabisa hakiko sawa. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Kuna mtu mmoja nilikuwa naomba naye, ana madeni mpaka kwa mganga, aliacha deni. Na Roho Mtakatifu alinifunulia, aliniambia huyu anadaiwa na mganga. Nikamwambia naona unadaiwa na mganga. Akashtuka, mtumishi umejuaje? Nikamwambia sio mimi, ni Roho Mtakatifu. Mganga anadai hela yake. Niwaomba, in the mighty name of Jesus. Mganga akasema, namdai, namdai, namdai. Simwachi, namdai mpaka alipe. Mganga anadai hela yake. Anasema nilifanya naye agano, vitu vyake vikaanza kwenda, afu akumalizia hela akaondoka. Sasa mimi nikawa naomba naye, nimeomba karibia mwezi, mbona vitu havitokei? Siku hiyo nimeomba, Roho Mtakatifu akanifunulia. Akasema huyu wewe muulize. Nikatajua hadi sehemu, hiyo sehemu. Alipofika tu nikamuuliza, nikamwambia Mungu anisaidie, siwezi kutaja jina. Mungu anisaidie. Umeona, nikamuuliza, nikamwambia wewe kuna sehemu ulienda kwa mganga unadaiwa. Akasema Yesu wangu. Akasema kweli mtumishi. Na mganga kila siku anamjia kwa njia ya ndoto, anadai hela yake. Anasema wewe hautatoka mpaka ulipe hela. Kuja kumwombea, kumbe kwao ndio hivyo, wote wanaachaga madeni kwa waganga. The spirit of poverty. Simu yake imejaa zile application za kukopa zile. Sasa hizi kuna mitandao ya kukopa online. Kuna mtu mmoja ana tabia mbaya sana. Amekopa huko, afu kaandika namba yangu kama yeye akiwa hapatikani. Sasa mimi nashangaa, napigiwa namba na watu wanaodai hela. Hii namba imetoka wapi? Wakanitajia jina, huyo mtu aliyetajia namfahamu. Alafu nikimpigia hapatikani, hao watu wanisumbua mimi. Nikasema huyu Mungu anamuona. Kwa huyo mtu simu yake yote imejaa application za mikopo. Anasema alafu ukikaa naye anakwambia napiga draft, narudisha huku, na balansisha huku, na balansisha, nakopa huku, na balansisha huku. Kwa hiyo the spirit of poverty ina tabia ya kurithishwa. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo unapitia katika maisha yako hazijaanzia kwako. Ukichunguza vizazi vilivyokutangulia walipitia the same challenge ambayo unapitia. Ila leo Mungu yupo tayari kushughulika na hicho chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa pili.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Elisha akamuuliza yule mjane, nikufanyie nini niambie? Alafu kabla hajajibu akamuuliza una kitu gani nyumbani? Maana yake katika ulimwengu wa roho, ili Mungu aweze kukumultiply, you must have something. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Ili Mungu aweze kukumultiply, you must have something. God cannot multiply you if you don't have anything. Mungu hawezi kuongeza. Hauna chochote au qualify kuwa multiplied katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hata katika ule mkutano wa watu 5,000 aliyekuwa ana qualify ni mtoto mmoja mwenye mikate mitano ya shairi na vipande viwili vya samaki. Kwa sababu lazima uwe na kitu mkononi ili Mungu aweze kuongeza. Kila siku tunaomba, kila siku tunafunga. Una nini mkononi mwako ambacho Mungu akikiangalia anaweza kutumia kama mlango wa kumultiply unachokifanya? Hiyo ni principle katika ulimwengu wa roho. Kuna watu unatakiwa kuwa na kampuni ili Mungu akupandishe kuwa tajiri. Manake hata nikiprophesy nikikwambia wewe ni tajiri sana, kama hauna kampuni Mungu hawezi kumultiply, kwa sababu hauna kigezo, hauna chochote mkononi mwako. Nikikwambia kwamba utakuwa mfanyabiashara wa kimataifa, kama hujaanza hiyo biashara, wewe hauqualify kuwa multiplied, kwa sababu hakuna channel ya kuwa multiplied. Na hii ndo changamoto inayotokea ndani ya kanisa. Mtumishi wa Mungu anaomba, anasema receive, I multiply, na multiply ulichonacho mpaka jasho inatoka, kama nakipala kama miadi jasho inatoka. Alafu kumbe hauna chochote mkononi.
Ndio huyu mama anaulizwa, una nini nyumbani mwako? Na the spirit of poverty itahakikisha hauna chochote katika nyumba yako ambacho Mungu anaweza kutumia channel ya kumultiply. Na hii ndio changamoto ambayo inatokea ndani ya kanisa. Kuna watu mnaomba sana, mnafunga sana, lakini hauna chochote mkononi ambacho Mungu anaweza kukitumia kuongeza. Huyu mjane, na nilivyokuwa nasoma Biblia ya Kiingereza inauliza ni kitu gani ambacho unacho ambacho ni valuable. Kitu gani? Akasema nina chupa ya mafuta, a flask of oil, kichupa kidogo cha mafuta. Na nilivyokuwa nafuatilia, hiki kichupa ni kichupa cha olive oil ambacho yule mtumishi wa Mungu alikuwa anatumia kuanoint watu. Kwa hiyo kama ni mtumishi wa Mungu anaweza kukuacha na upako, lakini watahakikisha hakuna chochote ambacho kinaongezeka kwenye maisha yako. Kuna mtumishi mmoja alifanya maombi magumu, akaita tu akasema leo ni maombi ya kuita waliozuiwa kutoa sadaka kwangu. Ilikuwa fujo humo ndani. Huyu ameweka milioni 1 lakini ana sita sita. Huyu ameweka 500,000 amepunguza 200,000. Huyu kaweka 100,000 lakini kagaili. Nguvu za giza zinaongea, vita humo ndani. Mtumishi aliita wote waliozuiwa kutoa sadaka kwangu. Ilitokea vita humo ndani kanisani. Nguvu za giza zimelipuka. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ili Mungu akuongeze, you must have something. Lazima uwe na kitu kwenye mikono yako. Na hicho kitu ambacho unacho hakikisha ni calling ambayo Mungu amekuita. Kama ni biashara, anza kwa udogo. Anza kwa huo huo mtaji mdogo. Mungu anaangalia unachokifanya ili aweze kumultiply. Kuna wengine hivi ninavyozungumza unasubiria na Mungu anakusubiria. Kwa sababu hauna vigezo, hauna qualifications za kuwa multiplied. Kuna kanuni ya upako katika ulimwengu wa roho. Upako hauendi chini, upako unaenda kwenye chombo. Yule Elisha, yule mama alivyomjibu Elisha akamwambia nina chupa ya mafuta. Elisha alivyoiangalia ile chupa akaona ni chupa ndogo sana, haitoshi ongezeko. Kuna watu hicho unachokipata ni kwa sababu ya channel ulizotengeneza ni ndogo mno za kukuingizia kipato. Haujaona mbali, haujafikiria mbali. Kwa hiyo Mungu anachokifanya kinachoingia kwako ni kidogo hivyo hivyo kulingana na channel ambazo umetengeneza. Kwa hiyo Elisha alikuwa anajua hii kanuni, akamwambia sikiliza, ninataka uongeze vyombo vitupu. Nikiangalia hicho chombo ulicho nacho hakitoshi, iko chombo ni kidogo sana. A small jar of oil is not enough. I need more vessels. I need more empty vessels. Kuna watu hivi saizi ninavyozungumza, Mungu anahitaji vyombo vingine zaidi ili akuongeze zaidi. Mafuta hawezi kumwagika chini, lazima kuwe kuna vyombo. Muulize mwenzako, wewe una vyombo? Utakuta hana chombo hata kimoja. Kama Mungu amekuita kuwa investor afu unategemea tu kazi, uona kichupa kidogo cha mafuta. Una chupa kidogo cha mafuta. Kama Mungu amekuita kuwa mfanyabiashara alafu umeajiriwa, una kichupa kidogo, bado hauqualify kuwa multiplied. Hii kanuni Elisha anaifahamu. Elisha ni prophet. Akamwambia, nikiangalia chombo chako ninaona hakitoshi. Nikiangalia chombo chako ninaona kidogo. Nikiangalia chombo chako ninaona hakitoshi. Wengi Mungu akiangalia vyombo vyenu anaona vidogo. Akiangalia vision zenu anaona ndogo. Akiangalia ndoto yako anaiona ndogo. Anasubiria siku utavyoongezeka ili aweze kumultiply. Muulize mwenzako, una vyombo? Kwa hiyo huyu mtumishi hakuacha kitu chochote katika ile nyumba isipokuwa aliacha kichupa kidogo cha mafuta. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 3. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Akamwambia, nenda ukatake vyombo huko nje. Kuna watu vision ambao unaiona ndani ya nyumba. Huyu mwanamke alivyoulizwa hakuona nje ya nyumba alionayo, alikuwa anaona ndani ya nyumba. Lakini Prophet Elisha alikuwa anaona hadi kwa majirani, anaona nje. Kuna watu Hicho ambacho unapitia umefungwa ufahamu kwa sababu ya the spirit of poverty. Unaona ndani ya nyumba peke yake, huoni nje kuna nini. Wengine hivi ninavyozungumza unaona ndani ya kazi, huoni nje kuna nini. Wengine unaona tu hapo ulipo, hauoni nje kuna nini. Nje vipo vyombo vingi lakini hauvioni. Kuna watu mtazamo wenu umefungwa, hauoni mbali namna ambavyo Mungu anataka uone. Huyu mwanamke alikuwa akiangalia, anaona chombo kidogo ndani ya nyumba, haoni nje ya nyumba. Wewe unaona nje na ndani au unaona tu ndani ya nyumba? You need to see far, far, far from the house. Mwingine hivi ninavyozungumza umeajiriwa miaka 5, lakini hakuna chochote unachofanya nje ya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtazamo wako unaona ndani ya nyumba, huoni nje ya nyumba. Ukiangalia unaona mshahara unakutosha. Ukiangalia unaona marupurupu yanakutosha. Lakini Mungu akiangalia anaona chombo ni chombo kidogo sana. Kwa hiyo the spirit of poverty itahakikisha hauoni mbali, itahakikisha na kutengenezea mazingira ya kuwa short sighted. Wengine Mungu akiwaangalia unatakiwa kuanzisha viwanda, lakini bado uko kwenye kazi ya kuajiriwa. Na Mungu akiangalia hiyo channel ya kuajiriwa bado ni ndogo. Mungu hela anazotaka kuzipitisha ni nyingi, lakini channel ulionao ndogo. Kwa hiyo ukija mimi nikiprofesai unabakia kuwa vile vile, kwa sababu channel yako ni ndogo, una kichupa kidogo cha mafuta. The bigger the vision, the bigger the blessings. Unavyokuwa na maono makubwa ambayo unaona nje ya nyumba, ndivyo ambavyo baraka zako zinakuwa kubwa zaidi. Wengine hivi saizi ninavyozungumza, itakiwa uwe na maeka ya mashamba umewekeza, lakini Mungu akikuangalia unaombea promotion na unakesha unaomba raba baba baba, promote me my Lord, promote me my Lord, promote me. Kumbe Mungu akiangalia hapo alipokupitisha ni daraja. Kuna sehemu anakupeleka, anataka uwe investor, lakini akiangalia chombo anaona ni chombo kidogo chenye mafuta. Unatakiwa kuwa na vyombo vingi. Hivi saizi ambapo nazungumza, Roho Mtakatifu ana stretch understanding za watu. Kuna watu Mungu anaanza kuinvest ideas ndani yako. Anaanza kustretch. Kuna wengine utashangaa tu unaanza kuona nje ya kazi. Wengine utashangaa unaanza kuona nje ya biashara unaofanya sasa. Wengine utashangaa unaanza kuona far ambako ulikuwa huoni. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kazini, ana stretch your understanding. Wengine hivi ninavyozungumza, unatamani kufanya biashara lakini hata kampuni hauna. Sasa wakija watu ambao vitu vyao viko official, wanataka kufanya naye kazi, watafanyaje? Wanatenda bilioni 30, unaambia tu mimi natamani kufanya biashara. Wanakuambia tuoneshe kampuni yako, huna kampuni. Hauna chombo, hauna chombo. Chombo kidogo cha mafuta. Na the spirit of poverty itahakikisha na kutengenezea mazingira ya kuto kuona mbali. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu ni kweli unaingiza income, ni kweli unapata fedha, lakini Mungu anataka akutoe kwenye comfort zone. Hapo ulipofika sio pa kwako. Kuna sehemu unatakiwa kwenda, kuna sehemu mbali unatakiwa kwenda. Mungu anataka akutoe kwenye comfort zone, uanze kujistretch. Neno la Mungu linasema panua mahali pa hema pako. Wengine hivi ninavyozungumza, itakiwa una kampuni nje ya nchi, lakini Mungu akikuangalia hata kampuni kuanzisha bado. Na wengine Mungu amezungumza na nyinyi hata kwa njia ya ndoto, unafahamu, una confirmation, lakini hujachukua hatua yoyote. Umekaa tu, umerelax, unasubiria. You're just waiting. You're just waiting. Miracle yoyote ya Mungu akitaka afanye lazima kuwe kuna vyombo. Ndio maana Elisha anamwambia huyu mwanamke, nenda katake vyombo, na vyombo utavyoenda kutaka hakikisha vinakuwa vingi. Hakikisha vinakuwa vingi, sio vyombo vichache. Mungu wetu sio Mungu wa vitu vidogo. Mungu wetu ni Mungu wa vitu vikubwa. Elisha anamjua Mungu anayemtumikia, anamwambia go and demand a lot of vessels, a lot of vessels. Elisha ni prophet, anajua kuna watu wapo, unachokihitaji wanacho. Unahitaji neno la kuhani atamke kama Elisha alivyomtamkia yule mama mjane, akamwambia nenda katake vyombo. Yule mama alivyokuwa anaenda, sio kwamba majirani hawana kazi na vyombo, ila kulikuwa kuna upako wa neno la kinabii ambao likasababisha wale majirani watoe vyombo.
Hivi ninavyozungumza kuna vitu viko mikononi mwa watu. As I'm talking, hao watu wataviachia kwa ajili yako. Kwa sababu this is a prophetic word. Kuna watu wanatakiwa wakupe capital. As I'm talking today, I prophesy upon your life. They will give you capital. Kuna watu wanatakiwa wakupe channels. As I prophesy, they will give you channel. Kuna watu wanatakiwa wakupe connection. As I prophesy, they will give you connection. Kuna watu wanatakiwa kurecommend jina lako. Ninavyo prophesy, hao watu watarecommend jina lako. I declare and decree. Ninaviona vyombo mikononi mwa watu, lakini hawezi kutoa kirahisi. Lakini leo ninasimama kwenye nafasi ya kinabii. I declare and decree, chochote cha kwako walichonacho, utaambia tunaomba, utaambia tunaomba, tayari kuna upako. Utashangaa wanakupa vyombo. Neno la Mungu alisemi ni vyombo gani, lakini alipewa vyombo vikubwa, alipewa vyombo vikubwa ambavyo hata wenyewe walikuwa wanavitamani, lakini wakampa. Kulikuwa kuna upako wa favor, kulikuwa kuna upako wa favor, kulikuwa kuna upako wa favor. Kama Mungu alivyowaambia wana wa Israeli, takeni vyombo vya fedha na dhahabu kwa Misri, takeni, takeni, watawapa, watawapa. Na mimi naona kuna majibu ya watu yanaenda kuachiliwa kupitia watu. I can see in the realm of the spirit. Kuna vitu umesubiria kwa muda mrefu, watu wanao majibu yako, watu wanao majibu yako. I declare vessels to come upon your hands. I declare vessels. Hizi ni vessels ambazo zitabadilisha maisha yako. Hizi ni vessels ambazo zitaondoa umaskini. Ninaona vyombo Marekani vinakusubiria, ninaona vyombo China vinakusubiria, ninaona vyombo UK vinakusubiria. I can see vessels waiting for you. I can see vessels waiting for you. Vessels, vessels, vessels. Hata kama wanataka, hata kama wataki, watatoa. Kuna upako ambao umeenda juu yao. I command this anointing to go upon them in the east, in the south, in the west, in the west. I command in the north, the anointing of the Lord. Kuna watu naona mtaji wa makampuni, naona mtaji wa makampuni. Kuna watu naona invitation, kuna watu naona tenda. Hivyo ni vyombo, hivyo ni vyombo wewe. I can feel my spirit, I can feel my spirit, I can feel out of my belly. Hivyo ni vyombo, hivyo ni vyombo, hivyo ni vyombo. Majirani wanaachia vyombo, majirani wanaachia vyombo. Ninaona vyombo vingi, ninaona vyombo vingi, ninaona vyombo vingi. Nina prophesy, ninamwona tajiri namba moja wa Tanzania kwenye hili eneo. I prophesy, I prophesy. Ninamwona tajiri namba moja wa Tanzania kwenye hili eneo, kwa sababu ninaona vyombo, ninaona vyombo, ninasikia promotion. Hicho ni chombo. Kuna mtu anarecommend jina, hicho ni chombo. Kuna watu wamekuahidi, walikaa kimya, hicho ni chombo, wanaachia chombo. Kuna mtu anasaini cheki, kuna mtu anasaini cheki, kuna mtu anasaini cheki ya billions of money. Ninaona vyombo, ninaona ahadi zilizokuwa pending zinaanza kutimia, zinaanza kutimia. Hivyo ni vyombo, they are vessels, they are vessels. Naomba nisomee mstari wa 4. Something is about to happen today. You will see what the Lord will do to your life.
Mstari wa 4. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Neno la Mungu linasema kisha uingie ndani. Oh my God. Wewe na watoto wako mkajifungie mlango. Kitu alichokuwa anafanya Elisha, it was a prophetic. Kila spirit inapopita kwenye maisha ya mtu kuna mlango. Elisha alikuwa anafanya prophetically ya kwamba kwenye hii nyumba ninafunga mlango wa umaskini. Makatara baba. Ikatara baba baba. Kwamba kwenye hii nyumba from today the spirit of poverty will never come back again in this house. Kwenye kila spirit kuna mlango ambao anatumia. Elisha alikuwa anafanya prophetically. Akasema ingia ndani, na ukiingia ndani hautakiwi kuingia na kila mtu. Ingia, nenda kajifungie mlango.
Kuna watu sio tu kwamba Mungu anaenda kuiondoa the spirit of poverty, ila anafunga mlango ambayo hiyo spirit ilikuwa inatumia kuingia. Oh my God. Sijui kama unaelewa. Holy Spirit is talking to someone this afternoon. Holy Spirit is talking to someone this morning. The doors that are going to be closed, no evil spirit will come in. No evil spirit will come in. No evil spirit will come in. Again, poverty is not a portion from today. I close doors ambao poverty inatumia, ninafunga milango hata kama ilikaa miaka na miaka. I declare, I close that door. The spirit of poverty cannot come in, cannot come in, cannot come in, cannot come in. Kuna watu hivi ninavyozungumza katika ulimwengu wa roho kuna milango inafungwa. Huu mlango mama alishindwa kufunga, baba alishindwa kufunga, lakini wewe you are the first. Wewe you are the first. Kuna watu mnaingia ndani ya nyumba, na mnavyoingia ndani ya nyumba ni new beginning ya utajiri wako, kwa sababu poverty haitakusogelea tena. Poverty haitakusogelea tena. Poverty haitakusogelea tena. Neno la Mungu linasema wakavitwaa vile vyombo. Walivyovitwaa vile vyombo, prophetically vyombo katika ulimwengu wa roho wakati mwingine inamaanisha mtu. Ndio maana Timothy akasema katika nyumba kubwa hamna vyombo vya fedha na dhahabu tu, bali pia vya udongo na miti, vipo vyenye heshima na ambavyo havina heshima. In a large house there are vessels of not only gold and silver, but also wood and clay, some for special purposes and some for common use. Kuna watu hivi ninavyozungumza, ukijiangalia maisha yako ni chombo kitupu, hauna chochote. Watu wakikuangalia wanaona ni mwisho wako umefika. Mungu anakusanya vyombo vitupu, ndo anavyovitaka. Anasema leteni, nataka nivijaze. Leteni, nataka nivijaze. Leteni, nataka nivijaze. Nataka empty vessels, empty vessels. I want to fill them up. Nataka empty vessels. Nataka, nataka, nataka. Kuna mtu hivi saizi ninavyozungumza, naona madeni yamekuandama. You are empty vessel, lakini Mungu anasema just come. Kuna mtu hivi saizi ninavyozungumza, hauoni nuru yoyote. You are just empty vessel, lakini Mungu anasema just come. I want to fill you up. I want to fill you up. I want to fill you up. There is something that is happening today in the house of the Lord. Watu hawajui kinachoendelea huko ndani ya nyumba. Huu muujiza ni muujiza wa siri. Huu muujiza ni muujiza wa siri. Hatakiwi kujua kila mtu. Ndio maana waliingia watoto na yule mama mjane. Watu wakiangalia ile nyumba wanajua nyumba ya madeni. Watu wakiangalia ile nyumba wanajua nyumba ya maskini. Watu wakiangalia ile nyumba wanajua nyumba ya mtu ambaye hana chochote, aliyedharaulika. Hawajui vyombo vimekusanywa, hawajui vyombo vimekusanywa. Na ninachosikia ndani yangu in the realm of the spirit, nasikia golden vessels. Kuna golden vessels lakini zilikuwa empty, zilikuwa empty, zilikuwa empty. Katika ulimwengu wa roho kuna jambo leo, kuna jambo leo. Nina chupa ya mafuta ya mzaituni, nina chupa ya mafuta ya mzaituni, nina chupa. Roho Mtakatifu ameniagiza, anasema kawajaze, anasema kawajaze, anasema kawajaze, anasema kawajaze. Yeyeyeka, yeyeyeka, yeyeyeka. Watu wameanza kujazwa. Yes, yale mafuta yataondoa madeni, yale mafuta yataondoa umaskini, yale mafuta yataondoa aibu. Watu wakikuangalia kila siku unakuja kanisani, hawajui Mungu ana jambo, hawajui Mungu ana jambo, hawajui Mungu ana jambo. Ni kweli una madeni, lakini leo Mungu ana jambo. Ninaona vyombo vimeanza kujazwa, ninaona vyombo vimeanza kujazwa. Hata mwenyewe nasikia ya mafuta, hata mwenyewe nasikia ya mafuta. Naona vyombo vinajazwa, vyombo vinajazwa. Watu wanajua vile vyombo ni vyombo vitupu, lakini hawajui kuna muujiza umeandaliwa ndani ya nyumba. Ni siri hiyo, ni siri hiyo. Vikitoka vyombo wanashangaa, mbona vimefurika? Mbona vilikuwa vitupu? Mbona vimefurika? Yule tunamjua alikuwa maskini, mbona alivyoingia katika ile nyumba amebadilika ghafla, amekuwa chombo kilichojaa. Ninaona vessel zinajaa, naona vessel zinajaa, naona vessel zinajaa, golden vessels, golden vessels. Yesu alikukataa.
Walisema si chochote, walisema you are nobody, lakini mimi nakwambia ni chombo. Mungu amekuita ni chombo, anakijaza mafuta, ana kazi na wewe, ana kazi na wewe. Kuna watu wanajazwa mafuta kwa ajili ya US, kwa ajili ya US, kwa ajili ya US. Unatakiwa ukanyage US ukiwa umefurika. Kuna watu wanajazwa mafuta kwa ajili ya UK, unatakiwa ukikanyaga UK umefurika. Kuna watu wanajazwa mafuta kwa ajili ya China, kwa ajili ya China, kwa ajili ya Asia. Unatakiwa ukanyaga pale umefurika. Ndio maana unashangaa vitu vyako havitokei. Mungu anafanya kazi na chombo, Mungu anafanya kazi na chombo, Mungu anafanya kazi na chombo, anakijaza chombo. Naona mafuta yanamiminika. Ndo haya mafuta aliyopakwa Daudi. Yule Daudi alionekana si chochote, alionekana si chochote, alisaulika, alisaulika, lakini alipopakwa mafuta, chombo kilijaa mafuta, akamwangusha Goliath, Goliath, Goliath ambaye watu wote walishindwa kumwangusha, lakini Daudi, hicho chombo, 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 akataa kwata la baba baba. Wewe ndio chombo cha kwanza kwenye familia kuvunja laana umaskini. Wewe ndio chombo cha kwanza, wewe ndio chombo cha kwanza. My sons and daughters, wewe you are the first, you are the first, you are the first. Akatakwata, akatokata. Oh my God, ninaona olive oil inamiminika juu ya watu. Huu ni upako wa kuvunja nila. Wale wanaotakiwa kuacha legacy, wale wanaotakiwa kuacha legacy, wale wanaotakiwa kuacha urithi. Yes, ndwao, ndwao, ndwao. Vyombo vinapakwa mafuta, vyombo vinapakwa mafuta, vyombo vinapakwa mafuta. Ni yakatwa kata. Akasema hivi vyombo vikishajaa vinatakiwa kukaa na vilivyojaa. Kuna watu walisubiria utavojaa mafuta, watakutafuta, watakutafuta. Vyombo vilivyojaa vinakaa na vyombo vilivyojaa, vyombo vilivyojaa vinakaa na vyombo vilivyojaa. Na Elisha akasema vitenge vilivyojaa na vilivyojaa ikataya. Kuna watu walikuona ufai, lakini baada ya leo wataona chombo kimejaa, watasema tunataka tuwe na wewe, tunataka tukupe connection, tunataka tukupe mtaji. Ekakwata, ekakwata, ekakwata kwata. Naona mafuta kwenye viti, naona mafuta kwenye viti, mafuta ajabu, mafuta ajabu. Naona nila zinakatika, naona nila zinakatika. Nasikia mafuta kujenga kwenu, watu hawajengi. Wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza. I declare and decree, wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza. Kwenu huwa hawajengi, kwenu huwa hawaendi nje ya nchi. Wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza. Kwenu watu hawafanikiwi kumiliki ardhi, wewe ndio wa kwanza. Ninaona watu wananunua land plot town center, land plot town center. I declare and decree, land plot town center, land plot town center. Ayakata, ninasikia upako wale walioitwa kuwa manabii. Ayayayayaya, chombo, chombo kinajaa, chombo kinajaa olive oil. Wale walioitwa kuwa maaposto, chombo kinajaa olive oil. Wale wanawake waliokuwa wanategemea ume zao wanainuliwa sasa wenyewe, wanainuliwa sasa wenyewe. Wale wanawake waliokuwa wanategemea ume zao wanainuliwa wenyewe. Unasimama, kuna mfumo unatengenezwa, kuna mfumo unatengenezwa. Ninasikia mafuta ya olive oil, olive oil, olive oil. Kila nikitaka niache, nasikia mafuta, mafuta. Wanawake, wanawake, wanawake wafanya biashara, wako wapi hao? Wako wapi hao? Chombo kilikuwa kitupu, ndio maana biashara zinakufa. Lakini baada ya leo naona chombo kinajaa, chombo kinajaa. Wale ambao walikuwa hawajamiliki dola, dola, euro and pounds, ninaona chombo kinajaa. Naona akaunti zinaanza kusoma digiti, digiti, digiti kama za simu. Ikwata, ikwata ba, ikwata ba. Kuna mtu milango ya kimataifa inafunguka, wataanza kukuulizia, wataanza kupiga simu, wataanza kutuma email, wataanza kukupa tenda. Chombo kinafurika, chombo kinafurika, chombo kinafurika. Watu wanafunguliwa macho, unaanza kuona we ni nani, unaanza kuona we ni nani, unaanza kuona we ni nani, unaanza kuona umeitiwa nini, unaanza kuona we ni nani, unaanza kuona umeitiwa nini. Na ya. Nasikia Kuna watu ni vyombo vya heshima, vyombo vya dhahabu. Ndio hivyo vyombo vya dhahabu. Hapa mafuta yatamiminika sana. Nasikia vyombo vya dhahabu, vyombo vya dhahabu, vyombo vya dhahabu. Wewe sio chombo cha kawaida, ni kama kile chombo alichosema Timothy, ni vile vyombo vya heshima. Ninaona gold, naona gold, naona gold, naona gold. Ulikuwa unapita kwenye moto ukajua ndo mwisho wako, kumbe alikuwa anakusafisha, walikuwa wanakusafisha. Unakuwa pure gold, unakuwa pure gold, unakuwa pure gold. Nasikia ndani yangu nitangaze hapa, my Redeemer is alive, my Redeemer is alive, my Redeemer is alive. At last he shall stand on the earth. Today is today, the Redeemer is alive. Mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai. Naona pingu za umaskini zinakatika, minyororo ya umaskini inakatika, minyororo ya umaskini inakatika. Haya mafuta wewe, haya mafuta wewe, haya mafuta wewe, mpaka ufurike, mpaka ufurike. Naona wingu linabadilika, wingu linabadilika, wasaidiwe hao. Naona madeni yanakimbia, naona madeni yanakimbia, naona madeni yanakimbia. Wale walioitwa kuwa na makampuni ya kimataifa, wale walioitwa kuwa na makampuni ya kimataifa, nasafisha hiyo brand, nasafisha hiyo brand, nalisafisha jina lako, ukaitwe, ukaitwe, ukawe heri wewe, ukawe heri wewe, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa. Oh my God, ninaiona kampuni ya utalii, naiona kampuni ya utalii itauzizima Arusha, naiona kampuni ya utalii itauzizima Arusha. Haya sasa, hayo mafuta olive oil, olive oil, olive oil, olive oil, olive oil, olive oil, olive oil. Nasikia mafuta reka kwata kwata ezo prakataya, na haya mafuta yanavyojazwa, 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 nasikia kila ulichouza kinarudi, kila kilichopotea kinarudi. Kama wale wa Misri walipoteza mifugo, walipoteza ardhi, naona vinarudi. Nasikia haya mafuta yanaleta restoration, yanaleta restoration, vinarejeshwa. Ninaona magari yanarejeshwa, ninaziona nyumba zinarejeshwa, naona promotion zinarejeshwa, naona tenda zinarejeshwa, naona connections za biashara zinarejeshwa. Nasikia radi kwenye sauti yangu, nasikia radi na ngurumo kwenye sauti yangu. Akwatala, akwatala, akwatala. Nasikia ananiambia ninataka nirudishe ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tonoto, nataka nirudishe. Kuna miaka yako imepotea, imepotea, ukajua umechelewa, lakini leo haya mafuta yanarudisha ile miaka, yanarudisha miaka, yanarudisha miaka, yanarudisha miaka, yanarudisha miaka. Haya sasa, haya sasa, kuna watu wanapewa divine speed, divine speed, divine speed ndani ya mwezi huu, divine speed ndani ya mwezi huu, divine speed ndani ya mwezi huu, divine speed. Oh my God, naona malaika anapita kupiga chapa kwenye mapaji ya uso kwamba huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni. Huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Haya sasa, msikilizeni. Huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Haya sasa, msikilizeni. Naziona chapa za favor, naziona chapa za kukubaliwa, naziona chapa za Esther, naziona chapa za Daniel zinapita, zinapita. Kila utapokuwepo watakutendea mema, usijizuie. Hii ni nguvu ya Mungu, ipo kazini. Ninawaona malaika, ninawaona malaika. I'm seeing angels in the realm of the spirit. Aya, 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 aya. Nasikia mafuta ya biashara madini, nasikia mafuta ya biashara madini, nasikia Tanzanite, nasikia Tanzanite, nasikia Tanzanite, nasikia gold, nasikia gold, nasikia Tanzanite. Haya sasa, hayo mafuta, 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 hayo mafuta. Wale matajiri, wale matajiri, wale matajiri ambao Mungu nawaandaa, wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Yale mafuta utajiri, yale mafuta utajiri, yale mafuta utajiri. Yes, ndo hayo, ndo hayo mafuta, ndo hayo mafuta, ndo hayo mafuta. Ninaona kitasa cha dhahabu. Ni haya maombi ya watakatifu yanapokelewa sahihi, yanapokelewa Sahihi, yanapokelewa sahihi, yanapokelewa sahihi, yanapokelewa sahihi, yanapokelewa sahihi. Vile vyombo, vile vyombo, vile vyombo, vile vyombo. Kuna watu wanapelekwa kwenye nguzo za familia zao zilizoweka umaskini, kama Samson, kama Samson. Naona mtu anapapasa nguzo, anasema mara hii Bwana, mara hii Bwana, anaangusha hizo nguzo, zile nguzo za poverty zinaanguka, zinaanguka, zinaanguka. Akadaya ba, hayo mafuta pokea, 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 hayo mafuta pokea. Kuna mtu ana ndoto, kuna mtu ana ndoto, kuna mtu ana ndoto. Ulikuwa uiamini hiyo ndoto, hiyo ndoto ni kweli, inatokea. Baada ya leo inatokea, baada ya leo inatokea. Naiona ndoto ya mtu mmoja, naiona ndoto kubwa, baada ya leo inatokea, baada ya leo inatokea. That dream is happening, that dream is happening, is coming true. That dream, ninaiona ndoto, na haya mafuta hayaishi kwako, yataishia mpaka kwa watoto wako, yanaenda mpaka kwa watoto wako, mpaka vizazi vinavyokufuata. Ni haya mafuta generation, haya mafuta generation, haya mafuta generation. Ndio maana nilivyokuwa naandaa ili somo nimekutana na vita, lakini nikasema sitaacha, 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 sitaacha mpaka watu wanyanyuliwe. Sitakata tamaa mpaka watu wanyanyuliwe. Mimi kazi yangu kuomba, alafu watu watarudisha fadhila kwenye nyumba ya Bwana. Ekwata, ekwata na ekwata ba, ekwata dosa, ekwata dosa, ekwata dosa. Wale mashujaa, wale marole model, wale namba moja, namba moja, namba moja. Uliwekwa wa mwisho, wewe namba moja. Kila kitu ulikuwa unakuwa mwisho, wewe namba moja. Songa mbele wewe, kakae namba moja, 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 kakae namba moja. Ay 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 ay. Kuna kongwa zinaanguka, kuna nila zinaanguka, zile zilizoshindikanika, nila zinaanguka, nila zinaanguka, nila zinaanguka. Kuna mtu mmoja unamwamini Mungu kwa habari ya mme wako, unamwamini Mungu kwa habari ya mme wako. It's happening, it's happening, it's happening, it's happening, it's happening. Yes, yes, naona watu wanaongozwa kwenye shimo prophetically, watu wanaongozwa kwenye shimo. Kwenye kile kitabu cha Ayubu wanasema liko shimo ambalo watu wachimbako fedha, watu wanaongozwa. Liko shimo ambalo watu wachimbako dhahabu, watu wanaongozwa prophetically na malaika. Lipo shimo lako wewe, lipo shimo lako, lipo shimo lako, lipo shimo lako. Ninaona malaika wanaongoza watu kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo, shimo ambalo watu wachimbako fedha. Yes, ndio hilo shimo, ndio hilo shimo, ndio hilo shimo, ndio hilo shimo. Nenda hapo wewe, nenda hapo, hautakuwa maskini tena. Baada ya leo hautakuwa maskini tena, hautakuwa maskini tena. Nenda, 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 songa, songa, jitwike godoro uende, jitwike godoro uende hapo ulipolala, jitwike godoro uende, jitwike godoro uende. Naona apartment, naona apartment ya mafuta haya, mafuta olive, naona apartment, naona apartment, naona hoteli 5 star. Kuna mtu anaenda kujenga. Ni haya mafuta, ni haya mafuta. Nashangaa kwa nini hayakauki haya mafuta, haya mafuta kwa viongozi wa kanisa, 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 mafuta wale waliosimama na kanisa, mafuta, mafuta mabichi, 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 mafuta mabichi. Kuna watu wame unlock dimension. Sijaona nguvu ya namna hii. Kuna watu wame unlock dimension. Nimeona vitu vinaachiliwa direct na bado vinaendelea kuachiliwa. Nimeona mbingu imefunguka, alafu vitu vinaachiliwa direct. Mimi mwenyewe nimesikia haya mafuta. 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 Mimi mwenyewe nimesikia haya mafuta.
Mimi mwenyewe nimesikia haya mafuta. Mimi mwenyewe nimesikia haya mafuta. Mimi mwenyewe nimesikia haya mafuta. Nasikia kuna watu Mungu anataka kuwapaka mafuta special kimataifa. Mafuta ya kimataifa, mafuta ya kimataifa, mafuta ya kimataifa, mafuta international, mafuta international. Nileteni vyombo vitupu. Mungu anasema leteni vyombo vitupu, vyombo vitupu, vile vilivyodharaulika, vile vilivyoonekana vifai. Nataka nivipake mafuta. Haya ni mafuta ya kimataifa, mafuta ya kimataifa, mafuta ya kimataifa, mafuta ya kimataifa. Wale walioitwa kukaa USA, wale walioitwa kukaa Europe, mafuta, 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 mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta, mafuta. Yes, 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 yes. Yes. Kuna watu wamechoka. Mungu amenipa neno kwa ajili ya watu waliochoka. Anasema bali ameinua pembe yangu kama pembe ya nyati. Amenipaka mafuta mabichi. Kuna watu ulifikiria leo ndio mwisho wako, lakini nimeona haya mafuta unapata nguvu za kama nyati. Haya mafuta unapata. Huyu ni Daudi ambaye alikuwa ni mfalme. Kuna kipindi alichoka, lakini Mungu alipompaka mafuta akajishangaa amepata nguvu kama nyati. Kuna watu wanapewa nguvu mpya. Kuna watu wanapewa nguvu mpya. Kuna watu wanapewa nguvu mpya. Pembe yako, pembe ni ishara ya nguvu. Pembe ni ishara ya nguvu. Mungu anainua pembe yako. Mungu anainua pembe yako. Mungu anainua pembe yako kama nyati, kama nyati, like a wild ox, like a wild ox, like a wild ox. Haya sasa, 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 haya sasa.
Yes, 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 ya mafuta, yes, ya mafuta, mafuta yanashuka mpaka huko nyuma.
Pembe, pembe inanuliwa, pembe inanuliwa. Unapata nguvu mpya, unapata nguvu mpya, unapata nguvu mpya.
Yekatabado, hayo mafuta, mafuta yanatiririka, mafuta, mafuta, naona mafuta juu ya kichwa cha mtu, rapa baba baba, mafuta, mafuta mpaka kule nyuma, mafuta mpaka kule nyuma, mafuta yanatiririka, mafuta unapokea, mafuta unapokea, mafuta unapokea, mafuta, hayo mafuta unajazwa wewe, unajazwa wewe, mafuta rikata pade prada kata prada prada kata mafuta bade pradea mafuta raba baba baba, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, ripa baba baba baba, pokea mafuta, pokea mafuta, mafuta, mafuta mabichi unajazwa wewe, mafuta unajazwa, mafuta unajazwa, usikae kimya, upako umeshuka, upako umeteremka, upako unateremka.
Akatakwatana, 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 akwatakwatana, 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 akwatakwatana.
This is the anointing, it's breaking that yoke. Mafuta, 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 nenda wewe, nenda wewe, kanunue airport, nenda wewe, nenda wewe, hayo mafuta, hayo mafuta yanaongezeka, yanaongezeka, yanaongezeka.
Mafuta, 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 mafuta.
Mafuta, mafuta, mafuta yanaongezeka, yanaongezeka.
Ngome za adui pasuka, ngome za adui pasuka. Achia mafuta, achia mafuta.
Mafuta, mafuta, mafuta yanamiminika.
Milango iliyofunga funguka. Hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta.
Inuka wewe, inuka wewe, inuka wewe, nenda wewe, hautakwama. Mafuta, mafuta, nenda wewe, mafuta yamemiminika, nenda wewe, nenda wewe, mafuta, mafuta yanashuka, mafuta yanashuka. Hapo ulipo, hapo ulipo, unajazwa mafuta, unainuka sasa, unainuka ulipokwama. Umepitia fedhea, umepitia aibu, umedharauliwa, lakini leo, lakini leo mafuta, mafuta utajiri, mafuta yanashuka. The anointing is falling, the anointing is falling. Mafuta yanashuka, hayo mafuta, pokea wewe, pokea mafuta.
Yes, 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 yes. Yes, yes. Sijaona nguvu kama hii Arusha. Sijaona nguvu kama hii Arusha. Sijaona nguvu kama hii Arusha. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nimeshuka kwa nguvu zangu. Ninataka kuwaweka matajiri kwenye viti. Hicho kiti ulichokaa ni ishara utajiri wako. Unaketishwa. Naona vita kwenye malango. Naona vita kwenye malango. Wanasema hatutaki, lakini naona jeshi la malaika linawaketisha watu. Hicho kiti ni kiti cha utajiri. Hicho kiti ni kiti cha utajiri. Hicho kiti ni kiti cha utajiri. Ay, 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 ay. Unakaa prophetically, unakaa prophetically. Nasikia billions, billions, nasikia.
Billions, nasikia billions of dollars, billions of dollars, billions of dollars. Keti hapo, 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 keti hapo.
Keti hapo, keti hapo, keti hapo. Unaketishwa kwa hiyo nafasi ya heshima. Keti hapo, mafuta yanakuketisha hiyo nafasi ya heshima. Keti hapo, ule utajiri unashuka. Keti hapo, keti hapo, mafuta yanashuka. Kaa hapo, kaa hapo, unaketishwa, unaketishwa, au mafuta yanashuka, unapakwa sasa, au heshima, mafuta yanashuka. Hiyo nafasi ulioketi, nafasi ya heshima, nafasi ya heshima, nafasi ya heshima, nafasi ya utajiri. Wewe unaketi sasa, unaketi sasa. Ulipokaa ni prophetically, umekaa prophetically, umekaa prophetically. Hautakuwa maskini tena, hautadondoka tena, hawatakucheka tena, hautarudi nyuma tena. Unakaa, nenda mbele, nenda mbele. Unaketishwa, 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 unakaa.
Yes, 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 yes. Nasikia nyota yako ilihamishwa. Nasikia nyota yako ilihamishwa. Una nyota isiyo ya kawaida. Ninasikia ilihamishwa. Nimejivika silaha za vita. Popote nyota yako ilipo, ninaiamrisha iachiwe. Naiamrisha iachiwe. Zile nyota za utajiri, zile nyota za utajiri, nyota zilizobeba utajiri, zile nyota ziachiwe, ziachiwe, ziachiwe kwa haya mafuta, ziachiwe. Zile nyota zilizobeba utajiri, zile nyota, zile nyota ziachiwe, ziachiwe hizo nyota.
Nyota, nyota, nyota zinaachiwa, nyota, nyota za watu zinaachiwa. Hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, nyota za utajiri, nyota za heshima, hizo nyota zinaachiwa. Hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota, nyota zinaachiwa. Walikuzuia tangu ukiwa tumboni mama yako, tangu ukiwa tumboni walikukandamiza hiyo nyota. Haya sasa, ile nyota wanaachia, ile nyota wanaachia, ile mizimu, mizimu, mizimu inakimbia, mizimu inaachia nyota, mizimu inaachia nyota. Achia nyota wewe, achia watu wangu, achia nyota, achia nyota. Nyota zinaachiwa, nyota zinaachiwa, nyota zinaachiwa, nyota zinaachiwa, nyota zinaachiwa. Ndio hiyo mizimu inakimbia, ndio hiyo mizimu inapigika, ndio huo uchawi unapigika, ndio huo uchawi. Wanaachia nyota, wanaachia nyota, wanaachia nyota. Walishika nyota tangu tumboni mwa mama yako, lakini leo nyota zinaachiwa, nyota zinaachiwa. Ile mizimu inakimbia, nyota zinaachiwa. Achia nyota wewe, achia nyota wewe, nyota zinaachiwa.
Yes, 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 yes. Ninaona kuna watu wanakuwa uncomfortable. Kwa upako naona kuna watu wanakuwa uncomfortable. Ninaona kundi la mamajusi linasema tukambariki huyu mtu. Ninaona kundi la mamajusi kama lilivyoenda kwa Yesu, wanasema tukambariki huyu mtu. Ninaona kuna watu wamebeba dhahabu kwa ajili yako. Ninaona kuna watu wamebeba manemane na uvumba kwa ajili yako. Wanaanza kutafuta haya mafuta, mafuta mabichi, haya mafuta, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Ninaona watu wanatoka kutoka mashariki ya mbali, wanakufata wewe, wanakufata wewe kutoka mashariki ya mbali, wanakutafuta wewe. Haya sasa, inuka uangaze, inuka uangaze. Nuru ya Mungu imekuzukia, utukufu wa Mungu umekuzukia. Arise and shine, arise and shine, arise and shine, arise and shine, arise and shine.
Yes, ndio watu, ndio watu, ndio watu wanakuja, ndio watu wanakuja, ndio watu waliona ile nyota, waliona ile nyota. Nyota yako imekuwa exposed, nyota yako imeachiwa. Hiyo nyota waliiona, wakaifuata, wakaenda, wakaleta vumba, mane mane. Naona watu wanakuja, destiny helper wanakuja kwenye hiyo kampuni, wanakuja kukupa mtaji wewe, wanakuja kukupa kazi. Hiyo nyota yako imeng'aa, nyota imeng'aa.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Kila ulichoshindwa kumiliki, kila ulichoshindwa kumiliki, nenda kamiliki, nenda kamiliki sasa. Ninatangaza nikiwa juu ya hii madhabahu, haya ni mafuta ya kumiliki, haya ni mafuta ya kumiliki.
Kama ulishindwa kumiliki ardhi, nenda kamiliki. Kama ulishindwa kumiliki magari, nenda kamiliki. Kama ulishindwa kujenga, nenda kajenge. Kama ulishindwa kuanzisha kampuni, nenda kaanzishe. Kama ulishindwa kuanzisha biashara, nenda kaanzishe. Na havitakufa, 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 havitakufa. Haya ni mafuta, haya ni mafuta, haya ni mafuta, haya ni mafuta, haya ni mafuta. Nenda kaanzishe. Ninasikia kutangaza new beginning, new beginning, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Nasikia kutangaza mwanzo mpya, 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 mwanzo mpya. Receive it, receive it. Nasikia kutangaza mwanzo mpya, mwanzo mpya. Kila ulichopitia zamani, kila ulichopitia pasti, hakitakurudia tena. Kila kibaya ulichopitia hakitarudi tena, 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 hakitarudi tena. Ninatangaza mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Naviona viwanja, naona passport, naona visa, naona biashara, naona investment, naona investment, naona investment, naona investment, naona investment ya apartment, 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 hotel 5 star, hotel 5 star. Aya, ya new beginning, new beginning.
New beginning, new beginning. Watu wanaanza mwanzo mpya, watu wanaanza mwanzo mpya. Unapewa mwanzo mpya wewe, unapewa mwanzo mpya wewe. Mungu anasema, I'm doing something new.
Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it.
Are you not perceiving? Will you not see it?
Nasikia tetemeko, nasikia tetemeko, nasikia tetemeko la ardhi, tetemeko la ardhi, tetemeko la ardhi.
Yes, yes, yes.
Wale waliowekwa kwenye magereza, magereza umaskini yavunjike, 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 yavunjike. The prison of poverty, they are breaking, they're breaking, they're breaking, they're breaking, they're breaking. Ninayo nyundo, ninayo nyundo, ninawatoa watu kwenye magereza, yale magereza umaskini. Aya, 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 aya. Nasikia tetemeko la nchi, nasikia tetemeko la nchi, nasikia nyimbo, nasikia nyimbo ndani yangu ya Paulo na Sila inaimba ndani ya watu. Nasikia nyimbo, nasikia nyimbo ya Paulo na Sila inaimba ndani ya watu. Nasikia nyimbo hiyo, ni nyimbo mpya, hiyo ni nyimbo mpya. Hautakaa kwenye gereza. The prison cannot hold you. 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 The prison.
Yes, hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza haliwezi kukushikilia. Hilo gereza, kuta za gereza zinaanguka, kuta gereza zinaanguka, kuta za maskini, kuta za maskini zilizokushikilia wewe muda mrefu leo zinaanguka. Hizo kuta, hizo kuta zinaanguka. Hilo gereza haliwezi kukushikilia tena. Hilo gereza haliwezi kukushikilia, lazima likuachie, lazima utoke kwenye hilo gereza, kwenye hilo gereza. Watu wanatoka, watu wanatoka kwenye hao magereza, watu wanatoka kwenye magereza, watu wanatoka, watu wanatoka. Endelea kuomba, unatoka wewe, unatoka wewe, ripo baba baba baba, unatoka kwenye hilo gereza, unatoka.
Ukafanikiwe, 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 ukawe mtu mkuu, ukawe mtu mkuu, ukawe mtu mkuu, ukawe mtu mkuu, ukafanikiwe, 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 ukafanikiwe.
Kimbia sasa, kimbia wewe. Watu wanapewa spidi, unapewa spidi, unatoka, unapewa spidi, unapewa spidi, unatoka kwenye hilo gereza.
Fedha na dhahabu havitakupungukia, havitakupungukia.
Naona kuta za gereza zimeanguka, kuta za gereza limeanguka, kuta za gereza limeanguka, milango ya gereza imeanguka, milango ya gereza imeanguka, imeanguka.
Ukafanikiwe. Receive it, receive it. Ukafanikiwe, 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 ukafanikiwe kwenye kila utachokifanya, ukafanikiwe kwenye kila utachogusa, ukafanikiwe, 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 ukafanikiwe.
Toka sasa, toka sasa uende, toka uende, toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza. Umekaa hapo muda mrefu, umekaa hapo muda mrefu, lakini leo unatoka, leo unatoka, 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 unatoka kwenye hilo gereza, unatoka, unatoka sasa, unatoka kwenye hilo gereza, unatoka Yesu kwenye hilo gereza. Hizo kuta, hizo kuta, kuta zinaanguka, kuta za gereza zinabomoka, wanakuachia.
Nafungua hatua zako, kimbia sasa, kimbia, kimbia, kimbia. Yes, yes, hiyo ni prophetic symbol. Ndivyo utavyokimbia kwenye uchumi, ndivyo utavyokimbia kwenye uchumi. Akababa bia, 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 bia.
Watu wanapewa spidi, watu wanapewa spidi, watu wanapewa spidi, spidi unapewa, spidi unapewa.
Aya, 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 aya.
Ninakata minyororo, kila minyororo iliyokufunga leo lazima ikatike. Today you are living free. Today you are living free. Walikuja kwa njia moja, kwa njia saba na watawanya. Walikuja kwa njia moja, wamezuia utajiri wako kwa njia saba. Tawanyika, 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 tawanyika. Walikuja kwa njia moja, kwa njia saba wanatawanyika. Minyororo katika, minyororo katika. The chains are breaking, the chains of poverty are breaking. Minyororo ya umaskini katika. Ninaona operation kwenye mikono ya watu, naona operation kwenye mikono ya watu. Minyororo katika, minyororo katika, minyororo katika.
Operation, minyororo inakatika, minyororo inakatika, chain ya breaking, chain ya breaking, minyororo inakatika, minyororo inakatika kwenye mikono ya watu. Hiyo minyororo iliyokufunga, minyororo inakatika kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, chain ya breaking, chain ya breaking, minyororo inakatika, minyororo inakatika, hiyo minyororo inakatika sasa. Naona watu wanatoka, minyororo inakatika kwenye hiyo mikono, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, hiyo chains ya breaking, chains ya breaking.
Yes, yes, yes. Nasikia jina, nasikia jina, nasikia Lea. Utatengeneza daraja kwa ajili ya familia yenu. Nasikia Lea, utatengeneza daraja kwa ajili ya familia yenu. Ninakuona unatangulia kwa ajili ya familia. Hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta. Wale wanaotakiwa kutengeneza daraja kwa ajili ya familia, wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hayo? Hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta. Wale wanaotakiwa kutengeneza daraja, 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 daraja kwa ajili ya wengine. Ni huo upako, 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 ni huo upako. Ukatengeneze daraja kwa ajili ya familia yenu, ukatengeneze daraja kwa ajili ya baba yako, kwa ajili ya mama yako. Utatengeneza daraja, hilo daraja, hilo daraja, hilo daraja, hilo daraja, hilo daraja, hilo daraja. Katengeneze daraja, katengeneze daraja, katengeneze daraja, katengeneze daraja. Kuanzia leo umaskini sio sehemu yako. Tengeneza daraja, utatengeneza daraja, utatengeneza daraja, utatengeneza daraja, utatengeneza daraja, utatengeneza daraja, utatengeneza daraja. Ninaliona prophetic daraja, ninaliona prophetic daraja, ninaliona daraja. Vuka wewe uende, vuka uende, vuka uende, vuka uende, vuka uende, vuka uende. Kila vizuizi naondoa kwenye njia yako, naondoa vizuizi, naondoa bahari inapasuka, bahari ya Shamu ninanyoosha mkono, pasuka. Wana wa Mungu wapite, wana wa Mungu wapite, wana wa Mungu wapite. Mto Yordani pasuka, wana wa Mungu wapite. Ninaona watu wametia nyayo zao kwenye ukingo wa mto Yordani. Naona maji yanasimama mahali pakavu panatengenezeka. Haya sasa, haya sasa, you are crossing over, you are crossing over, you are crossing over. We praise you, God. Whatever is happening here, we glorify you. We glorify you, our Lord. Whatever the miracles you have done here, we give you the glory. We give you the praise. We give you the glory. Hallelujah. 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 Cement your miracle with amen. Hallelujah. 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 Cement your miracle with amen. Hallelujah. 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 There is a living God. There is a living God. Mungu aliye hai alipano yupo hapa. Mungu aliye hai yupo hapa. Sema tu ameni. Unaposema ameni, kila neno ndilo tamka linakuwa linatokea, linakuwa linatokea, linakuwa linatokea. Kuna mtu mmoja nasikia ameni kwenye eneo la uchumi, it's happening. Kuna mtu mmoja nasikia ameni Kwenye eneo la kazi is happening. Kuna mtu mmoja nasikia ameni. Kwenye eneo la mahusiano is happening. Kuna mtu mmoja nasikia ameni. Kwenye eneo la ndoa is happening. Ninaona Esera, adui amekasirika. The devil is in trouble like never before. The devil is in trouble. The devil is in trouble like never before. The devil is in a serious trouble like never before. Mungu awabariki.